Ĩĩ nĩguo. Nĩngwetha no rĩu 20%. No rĩu nĩwamenya rĩu.
Rĩu ũtumĩtwo nĩ wabici koguo ũragũra lunch.
Nakuona huku.
Ai, woka na indo.
Si hata jana nili
Kwaria na Gĩkũyũ kĩrĩa gĩ gũkũ. Haya eh. Okay. Nĩ ma. Nĩ wega hau nĩ wandeithia. Nĩ sawa. Kipata nini interview unaweza hata kipata interview kuna channel yako.
Hmm? Unapiga na mkono? Unapiga na mkono?
Rĩu ũtumĩtwo nĩ wabici koguo ũragũra lunch.
Nakuona huku.
Ai, woka na indo.
Si hata jana nili
Kwaria na Gĩkũyũ kĩrĩa gĩ gũkũ. Haya eh. Okay. Nĩ ma. Nĩ wega hau nĩ wandeithia. Nĩ sawa.
Interview unaweza acha. Ukipata interview kuna
Leo tulikuwa tunatarajia sana mlio wa bunduki hapa kwa hali ya juu sana, sababu tulikuwa tunajua tu leo itakuwa ni vita, lakini venye tuliamuka watu wa Kitengela wamekuwa watulivu, wametulia, hatujaona jambo lolote, wala askari wenye wamekuja hapa hakuna kazi yenye wamefanya, wametulia tu, sisi tunapika nao story, hata hatujaona rabsha yote yenye iko hapa Kitengela, wala ya polisi na askari ama watu wa bodaboda.
Leo nilikuwa natarajia kutakuwa kwanza kubaya zaidi kulingana na vile nilikuwa najua, lakini Kitengela kumetulia kabisa, kwa sababu tumeona sasa hii maaskari wamekuja kwa wingi, tukaona hapana, pia sisi hatukuwa tunataka vita. Sisi tukasema wache tunyamaze, kila mtu akae kwa nyumba yake. Na leo kama leo kweli hakuna kazi imeendelea, maana hata ukiangalia stage hakuna magari, hata wana potapota wamekaa tu hawana pesa.
Hakika maandamano ya leo ilifaa ikuwe, tutawadanganya ya kwamba haikukua, ilifaa ikuwe. Na sisi hatuandamani kwa ajili ya UDA ama kwa ajili ya Azimio, tunaandamana kwa ajili ya tumbo, kwa maana tumbo ndio inaandamana. Hiyo tumbo ikinguruma usiku, asubuhi ni maandamano. So sisi hatujasema ya kwamba tumefurahia kwa kuletea askari. Kuleta askari haitafanya unga ishuke. Vile wanasema maandamano yetu haifanyi unga ishuke. Sasa kuleta askari itashukisha unga? Sasa njia tunataka ni suluhisho. Hii hali ya maisha iko juu.
Hapa Kitengela watu hawajaandamana sababu ile mikakati wameweka mapolisi. Na si ati wameshinda wananchi, wananchi wangetoka, lakini tumewapima. Sasa hii tunawapima wajue tu hivyo. Kama hata kaa na baba chini, ateremshe bei ya unga, ateremshe bei ya kila kitu chini. Ameweka leo, kesho ajui tunapanga kwenda wapi. Hata saa hii wanaweza toka tuanze. So vitisha hatuendi nayo. Ruto ajue tunamwangalia sana. Ajiulize swali moja kama hii. Tangu maandamano ianze ile miaka Raila alisimama kuwa president, aliwahi ona Kisii wakiandamana? Aliwahi ona Makueni wakiandamana? Aliwahi ona Kitengela kikichomwa? Aliwahi ona hizi tauni ndogo watu wametoka? Aliwahi ona Mlima Kenya baba amepanda tunaandamana huko? So Ameki hiyo hii, angalia hiyo maneno nimesema hapa, kama ataangalia hii video. Sisi wasilenge Raila, alenge sisi. Sisi ndio tulimweka kwa kiti.
Tulitarajia kutakuwa kubaya, lakini kwa bahati mzuri usalama imekuwa mzuri na tunajizidi kupongeza serikali kwa usalama tu. Licha ya hayo yote, nilikuwa napendelea kwamba kama serikali inaweza zingatia hali ya uchumi na maisha ya Wanakenya, sana sana kwa mafuta. Sisi wenye magari za matatu zenye tunatumia sana sana, watu wa bodaboda na watu wengine wanatumia matatu, wanalia sana, hali imekuwa ngumu kwa sababu ya mafuta. So serikali iangalie mafuta na chakula. Bei ya unga bwana imeenda juu hadi 250. Hiyo kitambo ilikuwa unga tatu na saa hii unga moja ndio tunachukua 250 ni unga moja. So kama serikali inaweza zingatia hiyo, sisi kama Wakenya na wakaji wa Kitengela tutafurahia sana.